Naam.
Swali langu la pili ni kwamba kuna mtu mmoja alituzungukia misikitini mwetu hasa vijijini huko, akawa amewekeza darsa za kutafsiri Qur'an kwa Qur'ani, yani aya za Qur'ani zinatafsiri zenyewe. Kwa hiyo katika kutusomesha akafikia mahali akawa sasa hivi yani ameziharamisha vitu vingi kwa sababu hatujapata dola. Kwa mfano hija, kwamba sasa hivi hija kule kuna Wamarekani, kwa hiyo haifai hija. Alafu kuna mambo ya zaka kwamba sasa hivi Uislamu kutoa zaka haiwezekani kwa sababu huku unadaiwa zaka serikalini, kodi ya mapato, alafu na huku Uislamu hapa itakuwa vipi? Akataja na hata na masuala ya adhana kwamba sasa hivi hata adhana haifai. Kwa hiyo huyu mtu sijui ni wa aina gani, na hatukujua, tulijaribu kufanya utafiti hatukumjua huyu ni mtu wa aina gani. Labda Sheikh unaweza kutufahamisha ni mtu wa aina gani, na kama haya aliyoyasema ni sahihi tuambie.
Huyo kwa uwazi kabisa anafahamia kwamba huyo ni Qur'aniyun. Hiyo ni jamaatu Qur'aniyun ambao ni maarufu, wanafahamika, wako Dar es Salaam, wako Moshi, wako mahali sehemu nyingi wapo. Na wao wanajiita jamaa, wao wanajiita al-Qur'aniyun, lakini wao ni mubtadi'un na wala si Qur'aniyun, kwa sababu leo wangekuwa ni watu wa Qur'an wangeifuata Qur'an. Na hawa mimi nishawahi kufanya nao mjadala, nadhani baadhi ya ikhwa wanakumbuka tuliwahi kufanya mjadala kule Dar es Salaam, Kinondoni ilikuwa ile Mwananyamala, ilikuwa Mwananyamala B ile. Karibu siku tatu. Alafi mmoja aliona kwamba twende nyumbani kwake, yeye ni katika watu walioathirika, na akatuita, tukaenda, akawaita mashehe zake. Kuna bwana mmoja akiitwa Kajia ambaye asili yake alikuwa ni baharia. Yeye ni baharia, hakusoma dini. Kama ninavyowaambia mara nyingi, watu hawa walikuja na mafikira ovyo ovyo, wengi hawakusoma dini. Kasoma kizungu chake cha kibaharia, kasoma soma vitabu na msafu wa Abdullah Saleh Farsy, yuko nao, atembea nao na watu wake, na katika wafuasi wake wengi watu ambao wamemaliza chuo kikuu na wengine wasome maliza, yani wana degree na madiploma tofauti tofauti, lakini hawajui dini kabisa, sifuri, hawajui dini. Sasa ndio watu wanaowamaliza. Anachukua Qurani hii, fungueni 13:20, kama vile Biblia inavyosoma. Hebu mpe huyo 13:20. Yasoma. Unganisha unganisha aya, unganisha unganisha aya. Sasa sisi katika mjadala wetu tukawa kitu cha kwanza katika mjadala, kwa sababu lazima mtu tutakapojadiliana kuna kitu kuweka misingi ya marejeo katika mjadala. Yaani tutajadiliana vipi? Reference yetu nini? Ha? Kuna mtu mwingine atakwambia tutumie akili. Kila mmoja atumie akili yake, kwa sababu hizi Qur'ani yenyewe kile wanachuoni wametofautiana. Sasa tutumie akili. Kuna watu wengine wanasema namna hiyo, sio? Kuna siku moja nilisikiza mjadala wa Sheikh Albani na bwana mmoja akasema hivi, tutumie akili, mwambie Sheikh Albani rahimahullah. Sheikh Albani akamwambia sawa, tunaweza kutumia akili, lakini mimi nina akili, akili yangu sio yako, na yako sio yangu. Sasa akili zetu zikitofautiana, akili ya nani itakuwa ndio hakimu? Sababu lazima tutofautiane. Sasa nani atakayetuhukumu baina yangu mimi na wewe? Hiyo akili ya nani wewe unayokubali? Kwa sababu unaweza kutaja akili ya mtu kama mimi nikaona kama ni kichaa tu unamtaja wewe. Sasa tuambie ni akili ya nani? Ule bwana akazunguka sababu tutumie Qur'ani na akili. Akamwambia sasa Qur'ani ndio inatuamrisha sisi tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa na mimi nilipokuwa tukizungumza siku ile nikawaambia misingi ya majadiliano kwanza. Tutatumia nini? Huku na huku wao wanataka tutumie Qur'ani. Nikamwambia Qur'ani ukifungua 16:44 mkana ndio vile vile wanaotaka wao. Na kweli ukifungua 16:44 utaikuta aya inasema wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Suratul Nahl aya 44. Wa anzalna ilayka dhikra, na tumeteremsha kwako wewe Muhammad Qur'ani. Kazi yako nini? Litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, ili upate kuwabainishia watu kile kilichoteremshwa kwao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kubainisha. Kwa hiyo ni lazima tuutafute ubainifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam uko wapi. Ina maana Qur'ani imekuja kubainishwa, ndiyo mubayyan, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mubayyin, aina albayan.
Tuitafute bayani. Tumeelewana? Sasa mtu atakayesema tutumie Qur'ani tu hataweza kufika kokote, kwa sababu atakuwa Qur'an itambana 16:44. Itambana tu. Tumeteremsha kwako wewe dhikri, ili uwabainishie watu kile ambacho kimeteremshwa kwao. Kwa hiyo nikatoa dalili za kutosha kuhusiana kwamba ni lazima ubainifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusiite sunna, tuite ubainifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam uko wapi? Kwa hiyo aya yoyote ambayo utakayohitaji, yoyote utakayosoma, ni lazima utuambie ubainifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utaweza? Kwa ni lazima utarudi kwenye nini? Kwenye sunna. Kwa hiyo ikawa hamna namna isipokuwa warudi kwenye sunna, na wakajifanya kwamba wakubali haya twende sunna. Sasa hapo unajichinja wenyewe. Ha? Unajichinja mwenyewe. Unajichinja mwenyewe kwa sababu utajikuta yale yote uliokuwa ukiyapinga. Maana wao wanapinga masala swala tu, ile swala inavyoswaliwa. Kwanza walikuwa wakiswali rakaa mbili, wakiitwa rakaa mbili. Walipoulizwa rakaa mbili imezitoa wapi kwenye Qur'ani? Swali rakaa mbili za kawaida, anarukuu, anaitadili, anasujudi, sijida hivyo hivyo, rakaa mbili anatoa salamu. Sasa swali linakuja, kakwambia nani kwamba ni rakaa mbili? Ikawa ni rakaa moja. Ukiwa bana kwenye rakaa moja, nani kakwambia kwamba ukisharukuu alafu usimame alafu ndio kwenye sijida? Kakwambia nani? Si umeelewa? Wakaona kweli kwenye Qur'ani hamna. Kwa hiyo mtu anasimama, akifika kwenye swala, akija pale, akishaelekea kibla, hakuna kufunga mikono, akija anasimama. Akija akasimama, atasimama, atasoma, akimaliza atatumia aya ya kurukuu, atarukuu. Anarukuu namna hii, hakuna kushika magoti. Anarukuu, akimaliza chini, anasujudi moja kwa moja, hakuna kuitadili, kwa sababu kwenye Qur'ani hakuna itilali. Atasujudi sijida yake ndefu ya muda mrefu, akiinuka hapo ni safari kwenye viatu kwenda zake. Kwa sababu yote atakayofanya ataambiwa dalili iko wapi? Kwa sababu ukirudi ukae hivi yote haya hamna. Kusema ukae tahiyatu hamna. Unaona? Kwa sababu hiyo ndio fitna ya kutokusoma dini. Maana kila unapo wameanza rakaa mbili, mara ikaja rakaa moja, mara saa hakuna itidali tena wala tahiyya au la tahiyatu hakuna. Ukimwambia je, kufunga mikono umetoa wapi? Acha. Asimama tu kwanza hivi elekea kibla. Imetajwa kibla kwenye Qur'ani, imetajwa kusimama, imetajwa kusoma Qur'ani, kadhalika imetajwa kurukuu, imetajwa sijida. Swala imeisha. Fa idha qudiyatis salatu fantashiru. Huyo afanya intishar. Khalas. Nini? Bila shaka mtu anayefanya namna hii anakufuru, ikiwa anafahamu ni kufuru hii ya kuifanyia istihza dini, ya kufanya istihza dini. Hii ni istihza katika dini. Sasa tunasema kwamba hao ni Qur'aniyun na hayo ni manhaji yao au ndio njia yao potofu, na kila atakayepinga sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa makusudi, bila shaka huyo atakuwa ameingia katika upotofu, kama anavyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika Qur'ani inatuambia wama ataakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Kwa hiyo mimi naona kwamba nina wasiwasi kwamba hii ni kazi ya Mayahudi pia. Hii ni kazi ya Mayahudi kupinga sunna na kuleta shaka katika umma wa Kiislamu juu ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndio wanasema hakuna hija kwa sababu kule Maka kuna Marekani. Mimi nina wasiwasi kwamba huyo hajafika hata pale airport Dar es Salaam, hajafika. Hajasafiri, hajakwenda. Nani alikwenda kuona Marekani kule Saudia? Nataka mmoja tu alikwenda hija siku moja akakutana na Marekani pale kwenye Al-Kaaba. Kwamba Marekani hao wamekuja kulinda Al-Kaaba. Yaani maneno ya wanaharakati wanayozungumza. Wa Marekani mpaka ndani ya Maka. Si maneno yanazungumzwa. Nataka mmoja aliyekwenda siku moja akakutana na jeshi la Marekani liko kule. Au mkienda nyinyi ndio muone. Wenzetu mna miwani maalum za kuona. Ukishaona basi huyu Marekani. Wako Marekani wanaokwenda, lakini Waislamu wanakwenda haji. Wako Marekani wanaosoma dini. Kwani unafikiri kule Amerika hakuna Waislamu?
Hamna kabisa. Wako Waislamu wengi tu. Lakini sasa tuuliza swali kwamba je, hao Wamarekani mnaosema wako kule Maka, Wamarekani gani? Kama ni askari wa Kimarekani, huu ni uongo. Uko wazi. Wazi wazi. Maka hakuna askari wa Kimarekani. Na walillahi alhamdu, ukitoka Jidda ukiingia Maka, ukifika njiani, ukifika kuna mahali uonyeshe kwamba tariqu li ghairi almuslimin, non muslims. Ha? Njia ya wasiokuwa Waislamu. Kuna njia huwezi ruhusi kuingia. Kuna njia kando kupeleka wasiokuwa Waislamu katika mji wa Makka. Haruhusiwi kuingia kafiri, sio? Na ndio maana inakwenda ikishakaribia haramu ya Makka, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innamal mushrikuna najisun fala yaqrabu almasjid alharam, wasikurubie masjid alharam baada amihim hadha. Kweli hawa karibu na haram, mwingia haram ndio iko pale naanza huku. Kuna njia ya kuonyesha kwamba makafiri na magari yao, awe ni Marekani awe ni nani, njia yake ni huko, apite ende zake. Si kwamba haruhusiwi kuingia Saudia, haruhusiwi kuingia katika Masjid al-Haram. Alafu kwa uzuri tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha wasiingie Maka tu, si ndio? Kuingia Maka tu haruhusiwi kuingia kafiri. Lakini sheria kule Saudi Arabia imekataza hata Madina pia wasiingie. Madina pia wafike, ukifika mahali utaambiwa, utaona njia ya wasiokuwa Waislamu watoke nde wapite sehemu nyingine. Kwa kuna wasiokuwa Waislamu, kuna Mafilipino sio Waislamu, kuna yani watu tofauti tofauti ambao sio Waislamu wako wanafanya kazi kule na shughuli zao kama nchi nyingine wanavyoishi. Tunafahamu? Sasa ukisema kule Maka kuna washirikina au kuna makafiri, watu wasiende Maka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali katika msikiti wa Maka na masanamu kwenye Al-Kaaba. Hao walikuwa kufanya hivyo. Naye arekebisha hili. Kuna mtu anaweza kubisha? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali katika msikiti wa Makka, Makka pale aswali na masanamu 360 kwenye Al-Kaaba. Si ndio? Hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ameishi Madina na Mayahudi wako ndani ya Madina. Bani Quraidha, Banu Nadhir, Banu Qainuqa, mpaka pale alipofanyia ijla Banu Qainuqa nadhani kitu kama hicho, akawaambia waondoke pale mara moja baada ya kuvunja mkataba. Wakahama wakaenda Khaibar, nje ya mji wa Madina, mbali kidogo na Madina, wakaenda wakapiga kambi pale. Zama za Umar ndio Umar akaja akawatoa pale. Sasa hizo ni lugha za Kiyahudi hizo, kutaka watu wasiende Makka kwenda kuhiji, na hali kwa Allah tabaraka wa taala ameamrisha watu waende haji. Huku ni kutaka kuvunja shaairi al-Islam. Kadhalika kusema watu wasitoe zaka kwa sababu wanalipa kodi, pia huku ni kutaka kuudhoofisha Uislamu na kuwazuilia watu hukuku za Waislamu. Masala ya kulipa kodi ni mengine, na masala ya kutoa zaka ni mengineyo, wala hayataallaq bainahum, hamna taalluq baina yake. Kwa hiyo watu watahadhari, na kitu kikubwa cha kuwahimiza Waislamu ni kuwaelimisha, kwa sababu hawa watu ni watu wajinga. Hawa watu wenyewe wanakuja na dawa hiyo ni watu wajinga wa kusoma, lakini watumia sana akili zao. Sasa Waislamu nao wakiendelea kuwa wajinga, watu wengine watakapokuja watu madhaifu kama hao watawachukua moja kwa moja. Kwa hiyo jitahidini ndugu zangu kuelimisha Waislamu na sisi wenyewe kujitaalamisha. Naam.